Karibu kwenye Simulizi Times. Tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu. Asante. Hapo zamani za kale, kulikuwa na kijiji kidogo ambapo jua lilichomoza angavu na mito ikitiririka kila pande. Katika kijiji hicho aliishi mwanaume mmoja aitwaye Omari, ingawa wengi walimuita Bwana Omari. Omari alikuwa maskini sana, kiasi kwamba mifuko yake ilikuwa mitupu kama kisima kilichokauka. Wakati wanaume wengine walivaa mavazi mazuri na kujisifia, Omari hakuwa na maneno hayo. Omari hakuweza kusoma wala kuandika. Alikuwa mwanaume wa pekee kijijini ambaye hakuwahi kwenda shuleni, na kwa sababu hii kila mtu alimdhihaki. Omari alikuwa na familia kubwa. Alikuwa na wake wanne, kila mmoja akiwa na ukaidi wake, na mabinti 12 waliokuwa warembo kama mwanga wa mwezi. Lakini pamoja na familia yake kubwa, Omari alihisi upweke. Wanakijiji walimcheka kila alipokuwa akipita. "Tazama Bwana Omari," walikuwa wakisema huku wakitikisa vichwa vyao. "Hajui hata kusoma. Lazima anatakuwa mjinga sana," wanakijiji walisema. Omari hakuwahi kujibizana nao. Alitembea kichwa chake kikiwa chini, moyo wake ukiwa mzito kama jiwe lililoko chini ya mto. Na alipokuwa akitembea, alihisi vicheko vyao vikimfuata kama vivuli kwenye jua. Lakini jambo ambalo hakuna mtu kijijini alilolijua ni kwamba Omari alikuwa akificha siri kubwa. Kwa kweli, alikuwa mtu tajiri kuliko mtu yeyote kijijini. Hata hivyo, aliweka siri hiyo kwa kila mtu. Hata wake zake wanne na mabinti zake hawakujua kuhusu utajiri huo. Kulikuwa na zaidi ya utajiri wake ambao Omari hakutaka mtu yeyote kugundua. Siku moja, Omari aliamka asubuhi na mapema, akihisi mikono yake ikiwa mizito kama mawe na miguu yake ikizimika ghafla. Alijaribu kuinua mikono na miguu, lakini hakuhisi chochote. Ilionekana kana kwamba mwili wake wote ulikuwa umepooza ghafla. Familia ya Omari walipoona jinsi baba yao alivyokuwa akiteseka, waliharakisha kutafuta waganga. Walizunguka kutoka kwa mganga mmoja hadi mwingine, wakimbeba ngoni kama gunia la mtama, wakiwa na matumaini ya kupata tiba. Waganga walimpaka dawa za mitishamba kwenye ngozi, wakamwombea kwa maneno ya kiganga na kumpa mizizi michungu ili atafune. Lakini hakuna kilichosaidia hata kidogo. Ugonjwa wa Omari ulibadilika na kuwa mbaya zaidi, ukimfunika kama mawingu meusi kabla ya dhoruba. Siku zilipogeuka wiki, familia yake ilianza kuchoka. Walitumia pesa zote walizokuwa nazo, lakini Omari alizidi kudhoofika. Mikono yake ingeweza kusogea, miguu yake ilikuwa imelala tu bila nguvu. Ugonjwa ulimshika hasa. Kadri muda ulivyopita, uvumilivu wa familia yake ulianza kupungua, kama matone ya mwisho ya maji wakati wa ukame. Wake zake walianza kumtazama kwa macho yaliyojaa majuto, wakinong'ona, "Tulifanya kosa kumuoa huyo msiyefaa. Tunastahili maisha bora zaidi." Hata mabinti zake, waliokuwa warembo kama nyota angani usiku wa mbala mwezi, hawakumheshimu baba yao. Mabinti hao ambao walikuwa fahari ya kijiji, uzuri wao ukiwavutia wanaume matajiri kila upande, walimpuuza baba yao. Omari alipojaribu kuzungumza nao, kuonya juu ya mambo ya haki na makosa, walimcheka na kumdhihaki. "Kwa nini tukusikilize?" waliuliza kwa dharau. "Wewe hujui chochote. Ni mzee asiyejua kusoma na kuandika. Kwanza nenda shule, ndipo utuambie cha kufanya." Maneno yao yalimchoma Omari moyoni kama miiba, lakini hakuwa na la kufanya. Alilala pale kitandani, akitazama familia yake ikizidi kumtelekeza, wakimchukulia kama mzigo au kivuli walichotamani kingetoweka. Na hivyo Omari alibaki kimya, moyo wake ukiwa mzito kama jiwe, akiwa peke yake, ameachwa na familia aliyowapenda na kuwatunza kwa muda wote wa maisha yake. Ugonjwa wa Omari ulibadilika kuwa mbaya zaidi. Alilala kitandani akiwa hana uwezo wa kutawala mwili wake, akijikojolea na kuchafua nguo zake. Lakini mabinti zake walimcheka tu, wakimdhihaki katika mateso yake. Hawakumsaidia hata kidogo. Hawakumpikia, hawakumfulia nguo zake. Walimwacha alale hapo, nguo zake zikitoa harufu mbaya. Majirani wema tu ndio waliomhurumia. Kila siku walimletea bakuli dogo la chakula mara moja na kuliweka kando yake.
Hawakukaa muda mrefu kwa kuwa walikuwa na maisha yao ya kushughulikia, lakini angalau walionyesha huruma, wema ambao familia ya Omari ilikataa kumpa. Na kama hiyo haitoshi, mabinti zake walianza za kuleta wanaume wa ajabu nyumbani. Walijaza nyumba na kelele na vicheko bila kujali baba yao mgonjwa aliyekuwa amelala karibu. Walifanya walichotaka, walicheza, walikunywa na walicheka kwa sauti kubwa mbele yake, kama vile hakuwa chochote kinachoendelea nyumbani kwao. Omari hakuweza kufanya lolote. Alibaki pale kitandani amelala akitazama familia yake ikimvunja moyo wake vipande vipande. Siku moja mchana, binti mkubwa wa Omari, mrembo na mwenye majivuno, aliingia nyumbani akiwa ameshikana mkono na mwanaume mrefu na tajiri. Jina lake lilikuwa Dennis. Alikuwa kijana mtanashati mwenye macho makali kama ya tai na akiwa amevaa mavazi mazuri zaidi ambayo wanakijiji walikuwa wamewahi kuona. Binti huyo alitembea kifua mbele pembezoni mwa kijana Dennis. Lakini Dennis alipoingia ndani na kumwona Omari amelala pale, dhaifu na mnyonge, alisimama ghafla. Macho yake yakapanuka kwa mshangao, na bila kufikiria mara mbili, aliketi magotini na kuinama, paji la uso wake likigusa sakafu. "Ah, baba," Dennis alisema kwa heshima kubwa, "ni heshima kubwa kwa mbele yako." Mabinti wa Omari walishangaa, midomo yao ikabaki wazi kwa mshangao. Hawakuwa wamewahi kuona mtu yeyote akimwonyesha baba yao heshima kubwa, hasa kwa kuwa walimchukulia kama mzee maskini na mgonjwa asiye na msaada wowote. Lakini hapa Dennis alikuwa akimwinamia kama mfalme. Mabinti hao walisimama wakiwa hawana cha kusema, mioyo yao ikipiga kwa mshangao na maswali mengi. Dennis aliposimama kutoka sakafuni, alizungusha macho yake na kuona nyuso zilizochanganyikiwa za mabinti wa Omari. Macho yao yalikuwa makubwa kwa mshangao na midomo yao iliachama kama samaki aliyeondolewa majini, wasijue ni kwa nini mtu tajiri na mwenye heshima kama Dennis alikuwa akimwinamia baba yao. Dennis aligeuka na kuwaangalia, kisha akasema kwa sauti tulivu, "Hamjui baba yenu? Baba Omari ni bosi wangu. Anamiliki mgodi mkubwa wa dhahabu hapa kijijini." Maneno hayo yalianguka kama radi ndani ya chumba. Wake za Omari walishangaa pamoja na mabinti zao na mioyo yao ikapiga kama ngoma. Walitazamana wakijaribu kuelewa maneno ya Dennis. "Baba yetu?" mmoja wao aling'aka, sauti yake ikiwa na mshangao mkubwa. "Lakini yeye ni mzee maskini na mgonjwa tu. Inawezekanaje?" Dennis alitikisa kichwa chake, tabasamu dogo likicheza usoni mwake. "Baba yenu anaonekana wa kawaida, lakini ana busara kuliko wengi tunavyoweza kufikiria. Miaka mingi iliyopita, alichukua mapumziko ya miaka 5 kutoka mgodini na kuniamini mimi kuwa msimamizi. Alinipa jukumu la kuendesha mgodi, wakati yeye alibaki hapa kijijini bila kujulikana wala kusikika." Mabinti wa Omari walibaki wakiwa hawana la kusema. Akili zao zilikuwa zikizunguka kwa mshangao wa kile walichokuwa wamesikia. Baba waliyemdhihaki, kumtelekeza na kumcheka, kumbe ndiye alikuwa mtu tajiri zaidi kijijini. Baba yao hakuwa mjinga kama walivyodhani. Dennis alikaa chini, sauti yake ikiwa tulivu na yenye uthabiti, kisha akaanza kuwaambia mabinti wa Omari hadithi ambayo hawakuwahi kusikia. "Mnajua," Dennis alianza kusema, "wanaume wa kijiji hiki wanaweza kuwa na elimu, lakini utajiri wao unatokana na kitu kingine cha thamani kilichofichwa chini ya ardhi." Alinyamaza kidogo, akiwapa nafasi ya kufikiria maneno yake. "Dhahabu." Mabinti walimsikiliza kwa makini, macho yao yakiwa makubwa kwa mshangao na kutoamini. Dennis aliendelea, "Kijiji hiki kimejaa hazina ya dhahabu. Wanaume wengi wamepata utajiri kupitia hazina hii, lakini ni wachache wanajua kuwa mgodi mkubwa hapa kijijini ni mali ya baba yenu." Maneno hayo yaliwapiga mabinti wa Omari kama radi. Wakabaki wakitazamana kwa mshangao mkubwa. Inawezekanaje? Baba yao, yule waliyemwona maskini na aliyedharauliwa, kumbe ndiye mwenye utajiri mkubwa zaidi kijijini? Dennis alitikisa kichwa akiona mshangao wao. "Baba yenu aliweka siri hii," alieleza. "Alikuwa na mabinti tu na alijua kuwa utajiri unaweza kuleta hatari.
Watu wangejaribu kutumia mali zake kuwashawishi ninyi kuwaoa kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo aliamua kuishi kwa unyenyekevu, akificha utajiri wake ili kuwalinda. Nyuso za mabinti zilijaa huzuni walipoelewa ukweli huu. Walikuwa wamemdhihaki baba yao, wakimdharau bila kujua mengi zaidi. "Baba yenu," Dennis aliendelea kwa sauti nzito, alikuwa na mpango ambao aliuficha moyoni mwake. Alitaka kujua nani angesimama naye wakati hana kitu, nani angejali kama hali ingekuwa ngumu. Ndiyo maana aliamua kujifanya mgonjwa. Mabinti walimsikiliza, wakihisi aibu ikijaa mioyoni mwao kama vivuli vyenye baridi. Walikumbuka walivyomtendea baba yao, yule aliyewalea, kana kwamba hakuwa na thamani yoyote. "Baba yenu alifikiria," Dennis aliendelea kusema, kwamba katika hali yake ya udhaifu, familia yake ingekusanyika kumsaidia, kumtunza na kumwonyesha upendo. Lakini mmoja baada ya mwingine, kila mtu aliyempenda alimwacha. Chumba kilijaa ukimya, hewa ikawa nzito kwa majuto. Dennis aliendelea kwa sauti ya huruma. "Hata wake zake hawakubaki, walimwacha. Na ninyi, mabinti zake, mlifanya mzaha juu yake, mlimcheka wakati akihitaji hata mkono mmoja wa kumshika au moyo mmoja wa kumjali." Mabinti walihisi nyuso zao zikichemka kwa aibu, kumbukumbu za maneno yao makali zikijirudia kama mishale. Walikuwa wamemdhihaki baba yao, wakidhani hana thamani, bila kutambua kwamba alikuwa akiwajaribu. Alikuwa akiwaangalia kuona nani angesimama naye. "Lakini nyote mmeshindwa," Dennis alisema kwa sauti nzito, macho yake yakionyesha huzuni. Habari za utajiri wa kweli wa Omari zilienea kijijini kama moto wa nyikani, kila mtu akishangaa na kusimulia jinsi yule mzee aliyekuwa maskini alivyokuwa bwana wa hazina kubwa zaidi kijijini. Watu waliokuwa wamemcheka, waliosema kwamba alikuwa mjinga na kumdharau, sasa walikuwa wamesimama wameduaa kwa mshangao. Midomo yao ilijaa minong'ono, wakijaribu kushawishiana kwamba yale walioyasikia ni kweli. Hakuna aliyeweza kuamini jinsi mzee Omari aliyedharauliwa sasa alikuwa gumzo kwa kila mtu. Mabinti wa Omari waliguswa na huzuni isiyoelezeka, nyoyo zao zikazama kama mawe mazito kwenye kina cha maji. Kila kicheko, kila dhihaka na kila neno kali walilomwambia baba yao vilijirudia akilini mwao kama ndoto mbaya. Walikumbuka nyakati walizompuuza, walivyomwacha akiwa dhaifu na mnyonge, wakicheka wakati alihitaji upendo wa familia yake. Hata wake zake walijawa na maumivu makali ya moyoni. Walitambua kuwa walikuwa wamepoteza kila kitu maishani, nafasi ya kuishi maisha ya furaha na starehe wakiwa na mume wao, lakini yote hayo yalikuwa yamepotea kwa sababu walimwacha na kumdharau. Kijiji kizima kilihisi uzito wa aibu, lakini hakuna aliyeumia zaidi ya familia ya Omari. Walikuwa wamepoteza zaidi ya utajiri. Walikuwa wamepoteza heshima, upendo na imani ya baba yao, ambaye alitaka kuwapa kila kitu, lakini akajikuta akiwa peke yake. Omari aliwaangalia mabinti zake na wake zake kwa macho yaliyojaa huzuni na masikitiko. Walikuwa wamejaa majuto makubwa na nyuso zao zilisema zaidi ya maneno. Lakini Omari, akiwa na busara zake, aliketi kimya huku moyo wake ukiwa mzito. Alikuwa tayari amefanya maamuzi kuhusu kile atakachofanya na utajiri wake. Badala ya kuwapa mali zake familia iliyomtelekeza, Omari alichagua kuwapa heshima wale waliomsaidia katika nyakati za giza. Aliwakumbuka wale walioleta chakula walipomsikia anaumwa, wale waliotoa mkono wa pole na wale waliomjali hata kidogo. Kwa kila tendo la wema alilokumbuka, aliandaa zawadi kubwa. Moja baada ya nyingine, Omari aliwaita majirani waliomsaidia. Aligawa mifuko ya mchele, magunia ya viazi, fedha na hata ardhi kwa wale waliomjali. Kila zawadi ilitolewa kwa moyo wa shukrani na furaha. Kijiji kikawa na furaha na shukrani tele, wakimwona Omari kama shujaa wa kweli. Katika mkutano wa mwisho na kijiji, Omari alisimama mbele ya umati mkubwa uliokusanyika. Sauti yake ilikuwa tulivu, lakini iliyojaa hekima na upendo. Alitazama nyuso za watu waliomsaidia na pia wale waliompuuza, akajua kwamba somo kubwa lilipaswa kutolewa. Omari aliendelea kusema, Ndugu zangu wapendwa, ingawa nilijifanya kuwa mgonjwa mwanzoni, sasa imani imenifanya niwe na uhakika. Ninayo miezi 6 tu ya kuishi. Kimya kilitanda katika umati na mabinti wa Omari walianza kulia, macho yao yakiwa yamejaa machozi ya majuto. Walijiinamia mbele yake wakisema kwa sauti ya huruma, "Baba, tafadhali tusamehe. Tulikuwa vipofu, hatukuona wema wako na nguvu zako. Tafadhali tusamehe." Omari aliwatazama kwa macho yaliyojaa upendo na huzuni, kisha akacheka kidogo kwa tabasamu la upole lenye uchovu. "Mabinti zangu," alisema kwa sauti ya upole na ya huruma, "mmenionyesha mioyo yenu. Nimeona ukweli wa jinsi mnavyohisi. Upendo wangu kwenu unabaki, lakini imani yangu kwenu naepuka." Kwa maneno hayo, Omari aligeukia wale waliomhudumia kwa upendo wa kweli bila kujali hali yake. Aliwaangalia kwa macho yaliyojaa shukrani, akisema, "Ninyi mlinionyesha kuwa ubinadamu hauhitaji malipo. Naamini kuwa niko salama mikononi mwenu." Kwa hivyo, katika jamii ya wale waliomthamini na kumhudumia kwa moyo wa dhati, Omari aliishi siku zake za mwisho kwa amani na furaha. Aliona utu wa kweli na hilo lilimpa faraja. Siku ziliendelea na mzee Omari alipofariki, kijiji kilimkumbuka si kama mtu maskini aliyedharauliwa awali, bali kama roho mwenye hekima, utajiri na ukarimu. Alikuwa mtu aliyewafundisha thamani ya wema, heshima na utu, mambo ambayo ni bora zaidi kuliko dhahabu. Hadithi yake ilibaki moyoni mwa watu kama nyota inayoongoza, ikiwakumbusha kila wakati kuheshimu wale wanaosimama nawe wakati wa shida na kutanguliza wema kabla ya mali. Funzo kutoka katika simulizi hii ni kwamba heshima na wema kwa wengine ni muhimu zaidi kuliko mali au nafasi yoyote. Ingawa Omari alikuwa na utajiri mkubwa, alijua kuwa upendo na msaada wa kweli unatoka kwa wale wanaokutunza kwa dhati, hata wakati wa shida. Simulizi hii inatufundisha kuwa heshima, kusaidiana na kuthamini wengine ni vitu vya thamani zaidi kuliko hali zao za kifedha.
Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili upate simulizi zetu pindi zitakapotoka. Naitwa Eric. Boom.